Arsene BACUTI.
BACUTI huyo.
Yes.
BACUTI, wewe ni nani pale Vital'O?
Okay, mimi ni msemaji wa timu mhusika na mambo ya marketing na communication.
Wewe huyu ni communication, lakini pia anahusika na masoko. Unaona bwana,
Lakini pia ni
Aniko
ni
msemaji.
msemaji.
msemaji. Na hiyo jezi ulovaa ndio ya Vital'O.
Yes, ni timu ya Vital'O, ndio jezi yetu kawaida.
Ndio jezi yenu halisi kabisa. Kumbe jezi yao ni zambarau hao.
Zambarau.
Mbeya City hawa.
Yani tunaifananisha kama Mbeya City.
Naitwa Arsene BACUTI. Yeah, okay. Kuna na timu Rwanda zinavaa hivi Goria.
Igo ah.
Piko na ingine inaitwa Sunrise.
Ah, hii rangi mnaipenda sana.
Kule East Africa imetamba.
Imetamba. Bana, mnakuja kukutana Young Africans. Mmeshaisikia Young Africans? Mmeshaiangalia Young Africans?
Naweza sema kwamba sisi maandalizi yetu ya mazoezi tuko vizuri kisaikolojia.
Ndio. Oh.
Sisi hatuhofii timu ya Young Africans.
Ila mnaiheshimu Yanga.
Ana Young Africans naheshimu Vital'O.
Ah. Yaani na Yanga pia wanaiheshimu Vital'O.
Mwaka 2013 tumekuwa ubingwa wa CECAFA, Young imekuwa.
Yeah.
Ah.
Mwaka wa 1992 tumecheza ile finale ya championship ya Afrika, Yanga haikufika kwenye hiyo hatua,
900. Ndio. Ah, kombe la washindi wakati ule
kombe la washindi.
92, yani hapo Nasri anazaliwa.
ilikuwa wakati ule kabla Bandari haijakuja.
Lakini Watanzania wamefurahia mwaka jana kwenye Vital'O imefika mwaka 1992.
Yaani sisi ile tulivyoshangilia sisi Yanga kufika finali, nusu finali kombe la shirikisho.
Kombe la shirikisho. No, yeah, shirikisho.
Wao wanasema walifika mwaka 92.
92.
Hii.
Hey.
Bwana. Vital'O hao.
Uliza wazee wa zamani wa Yanga, Miambeni, Simba, Pamba, wanaijua Vital'O.
Wanaijua Vital'O. Hata mimi naijua Vital'O, mimi naijua.
Vital'O imelea wachezaji ikawapandisha vipaji vyao kama Erasto Nyoni mbele ya kucheza kwenye NBC. Vital'O imecheza emo wachezaji kama Yusuf Lule, Tambo ya Misi, Jonathan
Hamisi.
Mavugo.
Nahima na Rodi Mavugo,
Lloyd Mavugo we bwana.
kina Emerini Mubona Kadogo, Gilbert Kaze.
Mm.
Ni timu yenye inakuwa na historia. Kule Burundi sisi ndio wa kwanza kwenye huyu mwaka, na watu wengi wanaweza dharau Vital'O kuona tumekuwa tunamaliza miaka 8 bila ubingwa, lakini sasa huyu mwaka tumeguza mpira kwa kusonga mbele, inatokana na leader.
Bila ubingwa.
Kama hapa mko na Hersi Said, msishangaa kesha akikuwa president wa CAF, na sisi kwetu tuko na Jamal Seif. Sasa Jamal Seif ni nani?
Ndio Jamal Seif, hebu muelezee huyo kiongozi wenu.
Ndio president wa 2013 ametawala ubingwa wa CECAFA. Sasa tumeenda CECAFA, Vital'O imekuwa timu ya kwanza ina uwezo, lakini finali ikakuwa bingwa wa CECAFA mbele ya APR, mbele ya Simba, mbele ya Young Africans. Hizo zote tulikuwa tunapiga,
Bwana Vital'O hizi Simba sijui Yanga hizi zote ulikuwa na
tumekuwa tunakunywa kama supu
Ah, bwana wewe bwana, tafadhali bwana wewe. Unasema maneno hayo
kweli.
Upo kwenye ardhi ya Tanzania unasema maneno hayo? Eh?
Sasa Tanzania na Burundi tuko watu wamoja. Hapa niko kwa Samia Suluhu, sina uga.
Ndio, ndio. Una wasiwasi, ndio.
Sina wasiwasi.
Safi kabisa.
Eh.
Na kwanza shukrani kwa mapokezi ya Watanzania.
Ndio. Ndio.
Nimefurahia kwetu hata kimedia. Mimi niko mkurugenzi wa radio inaitwa Iteka FM kule.
Ah, Itika.
Yes, na natembelea Tanzania sana. Mwaka jana nimekuwa marketing manager wa Basketball Federation.
Ndio.
Iko na president anaitwa Apotre Jean Paul.
Ndio.
Hivyo amejiuzuru. Vital'O nimekuwa kwenye committee tangia 2015. Mwezi Julai nilikuwa hapa na Lydia Ludic kama media officer. Kwenye CECAFA nimeona mechi ya Yanga na Gor Mahia. Palikuwa huyu mchezaji anacheza Girona Mkenya alikuwa kwenye Gor Mahia. Na hiyo siku ndo mwaka 2015 nimegundua kwamba Simba na Yanga ni timu mbili zinapambana sana.
Mwaka 2015 umeanza kugundua.
Nilikuwa hapa Julai. Julai nimekuwa naishi Buguruni. Buguruni Sheli kule.
Ndio.
Sasa naona Tanzania mshasonga mbele kisoka. Zamani hata timu na haipeleki kombe ilikuwa vitu very simple. Lakini hivi unaona kwamba kuna maendeleo. Young Africans imefika mbali, Simba Football Club imefanya mambo mazuri. Unaona kwamba ukitaona kwamba Vital'O inaweza funga Young Africans, angalia Coastal Union, nani alikuwa anaweza kama itakuwa kwenye Big Four.
Kweli.
Nani alikuwa anawaza kama timu kama KMC, Mbao Football Club wanaweza kuonesha kama Wanaweza kuonesha simu imesikia Mashujaa imefunga kama hizi timu Mashujaa si timu natoka kwenye daraja la pili.
msuli wao. Ndio Mashujaa.
Sasa ni vizuri Watanzania watambue kwamba dakika ni 90. Sio sisi ndo tumefanya hizo dakika 90, wazungu.
Dakika. Yaani sio sisi tuliofanya dakika 90, anasema ni wenyewe walio nini mpira.
Dakika 90. Wale wamepanga.